Ni jua kali la Julai linachoma anga la Marekani kama vile roho ya uhuru inavyowaka ndani ya mioyo ya watu wake. Ni tarehe 4 ya mwezi wa saba, siku ambayo historia iligeuka, kalamu ilipokata minyororo ya ukoloni na taifa jipya likazaliwa kwa sauti ya matumaini na mapambo. Karibu katika sherehe ya uhuru wa Marekani, tukio la kitaifa lenye ladha tamu ya maembe ya pwani na harufu ya moto wa barbecue unaoleta watu pamoja kama ndugu wa damu moja.
In the proud spirit of America and in the proud spirit of our great country.
I just got three things to say. God bless our troops. God bless America. And gentlemen, start your engine!
Miaka zaidi ya 200 iliyopita, katika mwaka 1776, vijana wa kizalendo kutoka majimbo 13 waliamua kuchora ramani yao ya mustakabali. Walichoka kusukumwa kama mashua bila usukani na dola ya Uingereza. Wakasimama kidete kama mashujaa wa vita vya asubuhi. Wakaandika Tamko la Uhuru, Declaration of Independence, hati takatifu iliyofuta jina la kifalme na kuandika upya hadithi ya kitaifa kwa wino wa uhuru wa damu ya ujasiri. Hii ndio siku Marekani huamka na moyo wa shujaa, ikikumbuka wale waliopigana bila kujali hatima, wakiamini kuwa kila binadamu ana haki ya uhuru, maisha na kutafuta furaha kama upepo wa bahari unavyotafuta pwani. Katika kila kona ya taifa hili kubwa, kutoka mitaa ya Harlem hadi visima vya California, kutoka jiji la Miami lenye joto kama ukoko wa wali hadi Seattle yenye baridi tamu, rangi za bendera ya taifa hung'aa: nyekundu, nyeupe na buluu. Fashifashi hupasua anga kwa vishindo vya matumaini. Sauti za muziki wa country, pop, jazz na hip hop hujaza hewa kama pepo ya mabadiliko. Watoto hukimbia wakiwa wamevaa mavazi ya bendera, vijana husherekea fukweni na familia hukusanyika kwenye bustani kwa nyama choma, vibuyu vya baridi na hadithi za babu. Hii si siku ya kawaida, ni siku ya kukumbatia tofauti zetu kama nguvu, kusherekea uhuru si kwa majigambo, bali kwa upendo na mshikamano wa kweli. Uhuru wa Julai 4 hauishii kwenye maandiko ya fashifashi leo hii. Uhuru huu ni mwaliko wa kila Mmarekani kujiuliza, je, tupo huru kweli? Ni siku ya kupigania haki za waliopo kimya, kusimama na wanyonge na kuhakikisha kuwa bendera ya uhuru inapepea kwa kila mtu bila kujali rangi, jinsia au imani. Uhuru ni kuona mtoto wa mtaani anapata elimu bora, ni kuona mzee akiheshimiwa, ni mwanamke kusikika, ni kila raia kupata nafasi ya kuishi ndoto yake. Jioni inaposhuka na anga hufunikwa na mwangaza wa fajiri mpya, taifa linaimba wimbo wake wa kitaifa kwa sauti moja. Kilio cha ushindi kutoka karne zilizopita kinachanganyika na kelele za kizazi kipya kinachotafuta haki na matumaini. 4th of July si siku tu ya historia, ni siku ya kuamka tena, kujikumbusha kuwa uhuru si zawadi bali ni wajibu. Ni mwamko wa taifa, ni moyo wa kizazi na ni ahadi kwamba kila mtu kutoka mitaa ya New York hadi kijiji cha Texas ana haki ya kung'aa chini ya anga la uhuru. Uhuru ni mtamu kama madafu ya asubuhi, na Marekani huinywa ladha hii kila mwaka tarehe 4 ya Julai.